Nini bwana?
Hey, jamaa anasema nini?
Eh?
Ni aje?
Nini?
Ay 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 ay.
Ni nini bwana? Unataka nini? Mbona unachukua hii video yote bwana mbele yangu hapa?
Ah ah, tulia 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 bro.
Eh? Ah ah, hapana.
Tulia bro. Tulia ah ah, tulia fanya hivi.
Nataka ah ah.
Aya.
Hmm?
Hey.
Ah ah, ngoja kwanza.
Sawa sawa. Ah, tulia tulia.
Eh?
Oh. Wafasongo huko?
Ah ah, wewe ni nini
Ha? Ah ah,
Ni nini wewe?
ndio nini?
tulia, tulia wewe.
Eh?
Tulia hapo.
Wewe.
Niulize nini mnafanya hapa?
Mimi nilikuwa ni nini?
Ni nini mnafanya hapa?
Kwani hiyo ni business yako? Kwani wewe ni nani?
Hey, hey, hey.
Na tukiendelea kuongea hivi, ulikuwa umesema unataka kukutana na Catherine na babake.
Catherine and babake.
So let's meet your fellow teacher.
My fellow teacher, yes. Thank you very much.
Nishamwambia director mumlete wapige story mwalimu tu mwalimu. Tuone mambo yao itafikia wapi. Sababu sisi mumesema hapo kwa mlango. Mlete tuone mambo venye iko. Mwalimu, mimi nataka muongeleshane hapa.
Yes.
Mwalimu tu mwalimu.
By the way, it's been a while.
Yeah, hii mambo tuone.
No.
Wewe ni mwalimu
We've been talking, but it's very bad for the school. Yeah? Sasa ukilala na mtoto, una expect sasa walimu wazazi waseme nini? Yeah?
Sasa hasira ni ya nini?
Si ati hasira. No. Usiseme mambo ya hasira. That's very bad.
Hizi vitu watu wanaongea.
We ni mwalimu, ukisema vitu watu wanaongea, unaongea nini sasa hiyo? Yeah? Unaongea
Hi, hi, hi everyone. Welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. It's your director, Director Kito ndani ya nyumba manze. Thanks Jah, tunasemanga Mungu kwanza, tunaambia Mungu kwanza asanti kwa kutupea uhai. Mungu asanti kwa kutupea nguvu na akili ya kuhandle hii kazi yetu. Sometimes inakuwa ngumu na sometimes tunahurumia watu. Mimi sina lingine bali tumerudi show tukiwa na disciplinary master wa hii shule ya mwanafunzi wetu mwenye anapenda hizi vitu. Na tukiendelea kuongea hivi, ulikuwa umesema unataka kukutana na Catherine na babake.
Catherine and babake.
So let's meet your fellow teacher.
My fellow teacher, yes. Thank you very much.
Nishamwambia director mumlete wapige story mwalimu tu mwalimu. Tuone mambo yao itafikia wapi. Sababu sisi mumesema hapo kwa mlango. Mlete tuone mambo venye iko. Mwalimu, mimi nataka muongeleshane hapa.
Yes.
Mwalimu tu mwalimu.
By the way, it's been a while.
Yeah, hii mambo tuone inaenda mbele ama haiendi. Lakini for us mimi ningependelea kama angepewa adabu mzuri, lakini uamuzi ni wake. Karibu mwalimu Mr. Boniface.
Yes.
Yes.
Nilijua maybe utakuja.
Yes, how are you, sir?
I'm very fine.
Yes.
Yes, Mr. Boniface. Habari yako?
Salama.
Na kuwekelea hiyo mambo yetu imeanza kama kawaida.
Eh.
Karibu mwalimu.
Asante sana.
Tumeonana tu kidogo kidogo lakini sijakuhost. Ndugu.
Eh.
I think huyu unamjua?
Huyu namjua.
Yeah.
Ni mkubwa wangu kwa shuleni.
Mkubwa wako kwa shule. So I would like kama ningewapea chance muongeleshaneni mwalimu tu mwalimu, nini mnatuongelesha before niulize maswali mbili tatu.
Yes.
Alafu tujue what next, ndio?
Hakuna wasiwasi.
Asante.
Yes.
Uwanja ni wewe.
Sawa sawa.
Karibu.
Haya.
Yeah.
Hey. Mwalimu.
Yeah, habari yake.
It's been a while, man. Siku mbili tatu zimekuwa refu sana.
Imekuwa na mshike mshike kidogo. Yeah, hapa kule. Ndio hawa sisi hapa.
I actually nimekuja hapa on behalf of the school. The principal na deputy hayuko. Makosa yenye umefanya sijui wewe hata labda ndo unielezee. Mr. Boniface, I've known you for a while. Mwalimu mzuri, biology watu wana perform kwa shule. Sijui ni makosa gani ama ni shetani gani ilikushika. Unaweza elezea na uelezee watu wengine ndio tuelewane. What really happened?
Unajua ilifanyika tu. Mimi nilikuwa mtoto alikuwa na shida kidogo. Sasa mi hata ni ngumu kueleza.
Can I cut you short kwanza? Unajua ni mtoto, unajua nime understand recently kwamba ati ni msichana wako bado. Yes?
Ni msichana wangu.
Your own daughter.
Ni msichana wangu.
Of which now that's very, very weird. You've never stated that. In the records there is nothing like that. Of which hata maswali mingi sitaki kuuliza hapa juu about to disciplinary bado kuna committee bado imeshaformiwa. So kile tuko hapa ni kuelewa ni nini iliendelea siku tuelezeane.
Unajua mkubwa, hapo mimi siwezi jitetea kwa sababu
Ulipatikana red handed, you are caught red handed.
Tuseme kitu kama hiyo.
Yes.
Sasa unajua Sasa hii maneno tu vile imefika natoka, unajua hata mimi sisikii vizuri.
But Boniface. Sorry.
Mambo ya kupeleka kwa walimu, kwa mwalimu mkuu. Unajua hii mambo ikienda kwa TSC italeta shida.
Ndipo igisha unajua hata ni mbaya sana. It's very unfortunate because the principal ako very disappointed.
I wonder.
Principal kwanza hata hawezi kusikiza, ndio kwa maana amenituma hapo. The principal himself is very disappointed. Because for you, a teacher and a student, I don't think kuna kesi ya kunaweza ongea ati kesi ni tunatetea ama tunatetea nini, hapana. For you to tell me what surely ni tabia umekuwa nayo, ni ulikuwa unavalia ngozi ya kondoo ama
Hapo si hapo
You are my fellow teacher, be honest.
Hapo naye hapo nimeshindwa vile naweza jitetea. Sababu yote sasa iko kwa ground.
Man, may I ask, was it your first time ama it's been kitu imekuwa for a while?
Si kitu imekuwa ikifanyika. Si kitu imekuwa ikifanyika.
So unaweza sema ni temptation tu.
Tuache mambo mingi. Wewe kitu tufanye. Mimi on the behalf of the school na walimu wenzangu, mimi naomba msamaha. Juu wewe sasa ndio umetumwa na shule.
Yes.
Hakuna vile naweza jitetea.
Na mimi hata nimetumwa na shule hapa, yani ku clarify two things about the school, the action zenye shule itachukua. That's why I'm here. Unaona, hizo zingine tutahandle.
Si tutaongea huko kwa board ama?
Hizo utaongea kwa board, but the actions so siwezi, unajua hata wanataka kujua ni nini yenye itafanyika. Unajua tusikuwe ni kama tunaficha maneno. Mimi nimewaambia kwanza, wewe msichana wako umeita Catherine, ni student bado ni msichana wako, yeye atakuwa expelled. And for you utaface tu panel, utajua tu, but I can promise you one thing, sidhani it will not be easy. It will not be business as usual.
Sawa sawa. Sasa hapo yeah.
Yes, that's what I can tell you. Now you don't never know in future, bado huwezi jua mahali itafikia juu bado walikuwa wanataka kuengage bado officers ama serikali, unaona?
Najaribu niongee na bwana principal na deputy kabla tuende kwa hiyo panel.
But do you think it's right what you did?
Sio right actually. It is not right, but I was not in my right senses.
Ama ulikuwa umepitia mahali?
Hapana.
What led you to do that? Yani nini unaweza sema ni nini? Yani ni nini yani?
Tuseme tu ni hata sijui vile naweza iweka, lakini
Because those are the questions that utaulizwa. I'm just preparing you psychologically pia.
unajua sasa hata niko na pressure. Hata ukiniuliza hiyo maswali.
Pressure, unajua umeleta pressure hadi kwa shule. Pia shule iko na pressure. Shule iko na pressure.
Wacha tutajua vile hapo mbele tukifika huko.
Subject yako kwanza ni very performing, hata last term iliperform sana, hata watu wanashindwa. Watu wamecontrust na students wao, wazazi.
So disappointing, lakini wacha tu tuone vile Mungu atasaidia hapa mbele.
So what you did ni vibaya sana. Hiyo picha, hebu wewe nielezee nini tumekuwa tufanya nini?
Sasa unajua hizi vitu ni ngumu kueleza.
Usiseme ni ngumu, Mr. Boniface. Wacha kusema ni ngumu. Eh? Wewe ni mwalimu. Shule sasa mustakabali wa shule inaelekea wapi?
Sasa unakuwa mkali na mimi na wewe ni mwalimu mwenzangu.
No, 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 no. We've been talking, but it's very bad for the school. Eh? Sasa ukilala na mtoto, una expect sasa walimu wazazi waseme nini? Eh?
Sasa hasira ni ya nini?
Si ati hasira. No, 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 no. Usiseme mambo ya hasira. That's very bad.
Hizi vitu watu wanaongea.
Wewe ni mwalimu, ukisema vitu watu wanaongea, unaongea nini sasa hiyo? Eh? Unaongea nini? Unataka shule sasa shule inaenda njia gani hapo? Surely? Eh?
Actually makosa iko, lakini sasa ukipanda juu.
Eh, no, si ati kupanda, unataka nirudi chini. Yes, nimekuwa I've been very calm since tuanze conversation yetu. But sioni njia yote mahali tunaenda, sioni ukweli yote yenye unaniambia. Yeah?
Hapo mimi nimekwambia mimi sijui vile ilifanyika.
No, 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 no. Useme hujui vile ilifanyika, Boniface.
Sasa kama hii,
You are in your right senses. You are a teacher, ama?
yes, sikatai.
Ama wewe ni caretaker wa shule? So you are a teacher.
Hapana.
Si hao wanafunzi umefundisha kwa miaka ngapi?
Mimi
Career yako ya kufundisha?
nimewafunza miaka mingi
Then what do you expect sasa? Unataka tukuchukulia action gani yenye ni mzuri yenye wewe itakufavor? There is no action that will favor you in this school yenye tunafanya sasa hii. Mimi kama mi disciplinary master, what I can tell you, Mr. Boniface, you are out and out. That one is what I can tell you. Hiyo naye ujue hivyo. Hata urudi chini ufanye nini, you are out. The school does not need a teacher like you. That's what I can tell you.
Mimi tunaweza ongea hii maneno.
Tunaongea nini, Boniface? Utaelezea, utaweza kuongea mbele ya mwalimu msichana mwanafunzi, utasema nini? Utasema nini, Boniface? Shule ndio hiyo sasa. Niko hapa sasa. Sasa ningekuwa nafanya shughuli nyingine. Nakuja kusort kesi ya mtu kulala na mtoto. Eh? Mwanafunzi, Boniface, mwanafunzi. Eh? What do you expect?
Ah, hapo sasa yenyewe.
Sifa ya shule hauko unafikiria hiyo? Eh? Profile yako as a teacher. Eh? It's very bad. It's very disappointing. Eh? You don't just say yeah. Si you explain. Usema ni nini? Nini ili happen? Yeah, so ukiniambia yeah, sasa mimi nakusaidia aje? And of which hata siko hapa kusaidia. Niko hapa condemn that thing.
Sasa
Uko speechless. Sasa ile sasa ulikuwa na msichana huko kwa gari huko ulikuwa uko sawa. Sasa hadi maneno yamepotea sasa. Eh? Surely. Tunaongea sasa, tuambie, tuelezane sasa.
Wewe tulia.
Ah, nimetulia. By the way sijakuja ati vizuri, nimeiza hii ni karibu siku mzima nimewaste. Sa whole day trying to solve this case.
Unajua hata mimi si
Na of which umeletea shule kesi nyingine sijui itaelekea aje. Eh?
Sasa tutaface tu. Tunaongea na principal tu.
Utaongea na principal, ongea na mimi. Talk to me. I'm here. Talk to me. Utaongea na principal, talk to me. Niko hapa on behalf of the principal. Okay, unaniambia mimi ndo utarudi kwa shule. Wewe kwanza sidhani kama hata watchman ashakuwa instructed. Wewe ile siku uta arrange mkutano ukuje, ndo siku utaaloiwa kuwa ndani ya shule. So usiniambie mambo ya kuongea na principal.
Umeshafikia hapo?
Ishafikia hapo. Boniface, sema ati ishafikia hapo, Mr. Boniface. I'm your fellow teacher.
Sawa sawa.
Na kama ungefika ile level yangu ungejua mambo ya kucontrol uhusiano wako na wanafunzi. Yama ni kitu imekuwa.
Hapana. Hii imefanyika tu. Hii
So nini yeye unataka ku explain to the principal that you don't want to tell me? Tell me so I can talk to the principal. Explain what you want to explain.
Hii imekuwa ngumu. Hii
Yes? Nini imekuwa ngumu?
Maneno imekuwa mzito.
Eh?
Imekuwa mzito hata.
No, hakuna mambo mzito. Just tell me. Ukifanya kitu una repercussions lazima zikue. Every action. Eh? Mtoto wa shule surely wana Mr. As a teacher. Hey, hey. Huh?
Nimeaibika sana.
Aibika, aibu night. Unajua aibu si yako peke yako. Useme umeaibika, aibu si yako peke yako. Eh? Aibu si yako peke yako. Shule mzima. Na sana sana staffs. Watu wenye shule yenyewe inatarajia eh? Kuanzia kwa wazazi huko nje. Eh? They need us. No, they don't trust us. Kesi yako kwanza, alafu na mwanafunzi mwenye umehusika na tena ni wewe mwenye ni baba mzazi. You are a father to the kid. Yes? Can you explain that? So you are just guilty as charged already. Hata hakuna haja tuendelea. I think hata kuna kitu tunaendelea kweli hapa? I don't think kuna kitu tunaendelea hapa. Mimi sioni juu sasa kuna uongei. I don't think there's something you are about to talk with me.
Mwalimu.
Yes.
Uongei? Hii mambo si ndio tulikuwa tunaishikia isifike kwa
Oh, hapana. Unajua sasa hata afadhali sasa tufanye mambo ya polisi. Unaona?
Uongei.
Juu sasa uongei, ako guilty.
Sasa kama iko hivyo sasa sisi tuite tu polisi basi.
Tuitabidi sasa juu sasa utafanya nini?
Sasa mimi najaribu ni mwalimu arudi chini.
Nisharudi, nimerudi chini.
Haya, amerudi chini, niko hapa, amerudi chini.
Sasa wacha nimerudi chini sawa. Eh, nimerudi chini.
Sasa hii maneno hata imefika kwa shule, sasa mimi ndaihandle aje?
Ulikuwa na expect ifike wapi, Boniface? Mr. Boniface.
Wewe wenye ulifanya huku jua ati mambo itaendelea.
Eh, ulikuwa expect ifike wapi?
Ah, imekuwa mzito yani. Sawa.
Sasa wewe unataka aje?
Wacha ninyamaze. Unajua anasema nimeenda juu, wacha ninyamaze. Si tumeongea na wewe, nimekwambia principal amekasirika.
Mimi sisikii vizuri. Unaweza nipea time niende tu nipumzike kidogo, hata ninunue dawa huko nje.
Huwezi sikia vizuri saa hii, obvious juu umeshafanya makosa. Utasikia vizuri aje na umekosea? Utajihisi aje vizuri?
Maneno.
It's very bad.
Mwalimu.
This is your fellow teacher.
Yes.
Why don't you just open your heart? Umwelezee na be truth, umwelezee kila kitu, umwambie what do you want, mambo ikuwa aje, juu hata inasemekana mtoto anasumbua shule. Na we mwenyewe umekuwa kwa hiyo shule kama baba na kama mzazi.
He is aware. Ama are you not aware?
Najua.
Are you not aware?
I know.
Yes.
Lakini sasa kitu naweza kuambia, mtoto ni wangu.
Yes.
Na ile situation ili
There are also some things that sitaki kuongea hapo. Unajua vile nimesimama na huyu msichana.
Yeah.
Hata apiti saa zingine, lakini we just pushing and tuna push to push things, lakini mambo isonge.
Sasa pale imefikia inafaa tukae chini.
Na nani? Tuko hapa sasa mimi on behalf of the school.
Sasa unajua hii mambo imefika kwa shule. Sasa management ya shule tutakaa chini ndio hiyo mambo isifike huko kwa TSC, ninyang'anywe kazi.
With the rate yenye hii mambo inaenda nayo, with the rate, na unajua mamake mzazi pia si mtu ati unaweza trust na hiyo issue.
Najua, mamake hawezi trust.
Hawezi trustika na hiyo issue with the rate of which things zinaendelea. Nakwambia I'm very, yani siwezi kuambia ati niko sure ati itafikia TSC ama kufika mbele. Lazima itafikia board.
Sasa mwalimu, si tuendelee na mambo yetu, tufike kwenye nafaa tufike. Jua ulikuwa ukujiwe. So sisi tukasema hii mambo venye iko, wacha tupige simu shule. Pia si we follow the protocols of the nini. Tukasema tufike shule na this is your fellow teacher. Amesema ni disciplinary masters, no way.
Yeah.
Na we uko hapa na wewe ndio umefanya indiscipline kwa shule yako. If you are a role model, how do you expect ya walimu wengine wafanye nini? Then umeifanya na mtoto wako mwenyewe. Umevunja respect mara mbili. So you are trying to mean hawa na hawa sasa wachukue, kwa hiyo unawaonyesha wenye sio wao.
Hiyo ni
Wawachukue.
Hata hiyo maswali siwezi muuliza. Unajua mwalimu akishafanya kitu kama hiyo,
You are a teacher, but you have to be a role model because you are a teacher.
kuna sheria zenyewe zinakuwaga yenyewe kwanza kwa shule kama yetu. Hata yeye anajua. So you know the rules about relationship, student teacher relationship.
Yeah.
Hizo hata ni vitu sifai kuwa namrudia ati nashinda nikimrudia.
Anajua, si ndio?
Ndio amefundisha hapo for a while. Ni vitu anajua. So sijui mbona inataka kuwa mzito sana sasa hii.
Sasa Sasa mi kitu ninaomba, watu wanakaanga chini wanaongea. Na sisi wote ni binadamu. Unajua makosa inafanyikanga.
Mr.
Sasa umefanya makosa.
Boniface, Mr. Boniface.
Makosa nayo iko.
Sasa hiyo ni makosa, lakini ni zaidi ya makosa. Hata siwezi ita makosa juu she's also your daughter. Yeah? Your daughter.
Si ndio nimeweka nikasema sisi wote ni binadamu.
Huh?
Unajua hata still bado wasipokushtaki na makosa ya shule, still she is your daughter.
She's your daughter, my friend. Hiyo sasa ni hiyo kesi sasa. Hiyo kesi sisi tuta handle. Hiyo sasa ndo tunasema tunaachia sasa serikali from there. Sasa hapo tunaachia serikali. As the school sisi tuta handle relationship.
Mr. Boniface, what can you say, mwalimu?
Mimi kwa sasa mimi sina la kusema. Mahali imefikia imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu kwangu sasa. Mahali imefika mama, shule, polisi.
Mimi hata being in one room with Mr. Boniface, bwana director, mimi ni roho yangu hata siwezi kaa na mtu kama huyu sahi. Hata vile tunaongea ni heshima yako by the way. It's because of your respect. But hapa sifai hata kuwa hapo. This is not my fellow teacher now for now. Yes.
Unaona mwalimu unaaibisha.
Juu sasa hiyo ni kuaibisha. Siwezi muita, hata sifai kumuita Mr. Boniface, nafaa nimuite Boniface. Rafiki yangu. You are not a fellow teacher. That's very bad. Najua heshima yako, ndio kwa maana niko hapa. Ndio ili tujue ni nini ilikuwa kiini. Na yeye mwenyewe ameshindwa kutuelezea what happened. Sasa mimi sidhani kama kuna there's another kitu tunaweza ongea. There's nothing we have to talk about.
Mwalimu, hii mambo yako. Ulisema ilifaa tuchukue nani?
Mwalimu, unajua mwalimu alikuwa na Catherine mwenyewe angepatikana pia atuelezee.
So unawataka wakiwa wote hapa hivi ama Catherine akuwe peke yake? Ama hii ni mambo tuongee kando, uongee na Catherine alafu mwalimu pia akuja aongee.
Naweza wahandle wote wakiwa pamoja juu bado si ni baba na mzazi. Unaona? Relationship yao ndo tuelewe vizuri na ilifikia wapi hapo.
Ni baba na msichana wake.
Baba na msichana.
Ni baba na ni mzazi. Huyu ni baba na ni mzazi.
Na mwalimu, you are proud, you are proud to correct.
Very proud. He's very yani watu unatoa hadi makosa.
Correct.
Unatoa makosa aje ati baba si wewe ni baba mzazi.
Lakini
Unaona hata sasa hii bado unaona Mr.
Mistake.
Principal sasa hivi sana ananipigia simu. Mr. Principal, si ndio? Mr. Principal ananipigia simu.
Mwalimu, what do you say? Sasa mimi kile ningekuomba ndugu yangu mwalimu, let me use the word. Unge meet mtoto mwenyewe wa huyu. Uona anasema nini, then from there maybe wakuwe wote. Kila mtu ako na upande wake. Maybe huyo akiwa hapa hata jiexpress.
I'm here, I'll spare the time. I'll spare the time.
So mimi Nitafanya, mwalimu, mimi ndaomba ruhusa. If you will just wait me us at the bench there hapo reception ama hiyo side nyingine. Mwa hiyo room nyingine siko sawa?
Eh, iko best.
Ile ya guest pale.
Ya ingie tu.
Eh, mlete tu msichana hapa hivi juu yako huko, wewe na urudi pale. Msichana akuja hapa aongee na mwalimu.
Tafanya briefly juu pia naona sasa ni mkutano, kuna mahali inaitwa mkutano sasa.
So from there ndo wewe ukuje, Tukuwe na conclusion moja, hii mambo tumalize.
Be very brief.
Ni uongo ama ni ukweli?
So hata huyo msichana hata sijui nini nitakuwa naongea naye.
Mwalimu, mimi sitaki kuongea mambo mingi. Mi at all mimi hupea mtu chance. Aongeleshe watu pale. Kuna walimu wenzako wanakuwatch. And your staff might watch this video, familia yako inakuona. What can you say on the camera there tukimalizianga?
Mi naweza sema ya kwamba mambo saa zingine inafanyika vile haifai, lakini kwa wale ambao wananitazama, sio vyema kukuwa na kitendo kama hicho, na yote tisa, mi naomba msamaha kwa yote ambayo imefanyika.
Wewe yeah, lakini msamaha, how can you omba msamaha kwa kitu yenye unajua? Mwalimu, uko na kitu ya kuongea?
Mimi what I can finalize nayo, wacha nisikie tu hii story pande zote, but kitu ya kumalizia, he's guilty.
He's guilty.
Yes.
Proven guilty. My people, my people, is our Kito team at Kito at True KTV. Sisi tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Saa hizi mambo yanaendelea tu kuwaka moto. Na sisi hatuna hapa pingamizi kama mwalimu mwenyewe amekuja na akaongea. And the other side pia akaongea. Wacha sisi tusikize upande wa msichana, naye mwenyewe atakuja watasema nini kwa mwalimu wake, sababu hata hajajua kama mwalimu wako hapa. Mimi nimesema asanteni sana mwalimu, utatupea muda kidogo, waongeleshana tusikize pande zote mbili.
Sawa sawa.
So from there tutaangalia. Usiende, nisaidie na mic yangu.
Oh.
Ingia tu pale hapo, utaonyesha pale hiyo room ya guest ya reception pale. Mimi nimesema asanteni sana my people. Wacha tulete msichana naye aongeleshane na mwalimu wake, tuone mambo itakuwa namna gani. Tupatane next time. Bye bye.